Linaletwa kwa waheshimiwa wabunge wote kwamba ofisi ya Bunge ilianza utaratibu wa kutoa fursa kwa watumishi wa Bunge vijana ambao hawajawahi kupata mafunzo ya JKT kupata mafunzo hayo kwa lengo la kujenga nidhamu, uadilifu, utii, ukakamavu, uhodari, uvumilivu na uzalendo kwa nchi yao. Kwa kawaida mafunzo hayo hufanyika katika kikosi cha 834 KJ Makutupora kwa muda wa siku 38. Katika bunge hili la 12, baadhi ya wabunge vijana wamewahi kuhudhuria mafunzo hayo katika kambi mbalimbali hapa nchini. Kwa kuwa ofisi inakusudia kuomba nafasi ya kupeleka kundi lingine kuanzia mwezi Julai 2022, wabunge vijana wenye nia na utayari wa kupata mafunzo haya wanaombwa wajitokeze ili waweze kujumuishwa katika kundi hilo kwa kuwasilisha majina yao kwa katibu wa Bunge. Wabunge vijana, nafikiri mmeelewa tangazo hilo, na mimi nawashawishi muandike maombi kwa majina yenu.
Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo wako kutokana na tangazo umetoa kulitangaza sasa hivi. Ni kweli wabunge vijana walienda kwenye mafunzo ya JKT, lakini ningependa mwongozo wako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini sasa haya mafunzo ya wabunge vijana isiwe hiari, iwe lazima, ili wabunge wote vijana ambao hawajapita JKT wapite kwa ajili ya kuwajengea uzalendo, ukakamavu, ili nchi yetu iwe na askari wa akiba kuanzia humu bungeni mpaka mtaani. Na sisi wengine tulienda ni ma service girl, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwingine nilimwona msimamo, Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba mwongozo kwa kanuni hiyo ya 76 kutokana na hilo tangazo lako la JKT, maana JKT ni sehemu ya kufundisha uzalendo, na kwa vile hii taasisi ya bunge tunahitaji kuwa na uzalendo wa hali ya juu. Kwa nini tunabagua wabunge vijana? Kwa nini tusiende wote na wazee?